Tsanga hamberi khunjira inunji, ndetukha omusalaba okhulonda khuye, shindakhakalukha ndakhatsitsachira, ndaula nobusubiri nimba ninzifwira, nziriranga, nziriranga, khonyole amatani, nziriranga, nziriranga, nziriranga. Nekhole ndiena ndanyolakho kata shilingi 10, shindamanya likhuwa lyomwami. Nokhuchenda butswa nengambira abandu nibayiniakho 10 10 kata tsiula 50, emba enyolere. Watajua wajui. Hiyo imetosha. Tsanga hamberi khunjira inunji, ndetukha omusalaba okhulonda khuye, ndaula nobusubiri nimba ninzifwira, nziriranga, nziriranga, khonyole amatani, nziriranga, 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 khonyole amatani, nziriranga. Khulume ikholo netsingufu tsiosi, khuhule obutamanu mulira lya Yesu halala. Hey, kijana, esiendola shinga noli omusikari mu area muno.
Habari. Sasa hiyo ni lugha gani unaniongelesha?
Oh, we ni Mswahili?
Sasa ukiniambia ojo ojo, yeye kusema nini?
Oh, sawa sawa. Mi nasema, mi naona we ni musikari, yani mtu wa kulinda.
Aha. Ah. Mimi ndo nalinda huku. Tembea tembea kidogo naangalia pia wakora kora. Aha.
Na sasa ukilinda, we unajua Mwokozi.
Mwokozi lazima tujue Mwokozi bwana. Si kazi yeye ndo alitupatia hii kazi ya kufanya hii mambo yetu hii kawaida.
Mwenyezi Mungu mwenye alikuumba unamjua?
Si ndio?
Sasa si unisomeko neno moja ya Mungu.
Hapo kwa neno labda uniambie. Wewe ndio uko na Bible. Wewe ndio unajua maneno ya neno.
Oh, mi ndio niko na Biblia na kweli sasa mi niko na Biblia na ninaweza kukuambia kitu.
Si wewe ndio uko na Bible? Aha. Sema hiyo kitu nisikie.
Sasa si vizuri kuchanganya mambo ya zamani na mambo ya siku hizi.
Aha.
Pengine zamani ulikuwa umeokoka ama hujaokoka. Saa hizi pengine we umeokoka.
Wewe fanya hivi mzee. Kwa sasa sikuwa napanga kuokoka. Kwa sasa nilikuwa najaribu kutafuta tafuta venye ndakula. Maisha inajua imekuwa ngumu.
Ona, kaa kidogo, usihepe Mwenyezi Mungu.
Nini mbaya? Sema basi, sema.
Neno la Mungu ni muhimu.
Haya, niambie.
Sasa ukinisikiza, unaweza hepa hivyo uende ukutane na mambo mabaya, na kumbe hiyo ni kiboko ya Mungu.
Aha. Unajua mambo mabaya wewe ndio utanipangia hiyo mambo mabaya.
Hapana,
Juu mimi nimejipangia mambo mazuri bwana.
unaweza panga mazuri we mwenyewe kwa akili na upate Mungu naye anakupangia mabaya sababu umehepa.
Aha.
Umehepa muhubiri wake, mi nataka kukuambia neno yake na we unahepa.
Haya, hebu niambie.
Alafu Mungu naye anakuchapa shiboko.
Fanya hivi, fanya hivi pastor. Umejiuliza pastor nani?
Shikwekwe the Great.
Shikwekwe the Great. Hebu niambie neno unataka kuniambia juu pia unataka kuniweka hapa. Unajua siko kazi, siko kwa biashara yako bana. Niambie neno bana.
Sasa ukisoma kitabu ya Luka, najua we hauna Biblia, mi niko nayo.
Mhm.
Kitabu ya Luka mlango ya 5 mstari ya 36 kufika 39 inasema hauwezi kuchukua kilaka ya nguo mpya uweke kwa kilaka ya nguo ya zamani.
Mhm. Aha. Mm.
Hiyo mtu ataona tu hii kilaka mtu ni kama umedharau hii nguo ya mpya, umekata hiyo kilaka.
Mm.
Sasa nguo mpya ikuwe na mashimo mashimo, na hii ya zamani ati ndio unaweka kilaka mpya.
Mm. Mhm. Mm.
Si hiyo mtu ataona tu ni ukarabati umefanya.
Mm.
Hauwezi kuchukua nguo mpya utoe kilaka unaweka kwa nguo ya zamani.
Mm. Mm. Hapana, unajua hizo ni swag za vijana siku hizi, hizo ndio swag za siku hizi bwana.
Swaka swaka sasa ni Kiswahili gani?
Si ndio? Si ni swag kwa sheng ya vijana. Hiyo ni sheng ya vijana ilitoka mpya bwana.
Sasa we unachanganya tena hiyo mambo ya zamani na mambo ya siku hizi. Mi sijui swaka
Unajua nini? Hata Musa alitoroka kwa msituni, unajua hivyo?
Sasa si unajua kitabu ya Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 inasema Mungu anakuambia anajua mipango yote ile amekupangia.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. Mm.
Kutoka utotoni hata mpaka siku ile atakuchukua, Mungu anajua. Kwa hivyo wewe ukitembea, tembea ukimtegemea Mwenyezi Mungu na ukimshughulikia. Na sasa kwa saa hii, kwa vile hata ushajua mambo ya Mungu, kutoka nianze, nimekuhubiria nikaanza na mambo ya vilaka. Usichanganye tabia zile ulikuwa unafanya mbaya mbaya za zamani, uweke kwa tabia nzuri zile unafanya saa hizi. Hapo utakuwa unachanganya mambo mabaya na
Lakini serikali inaweza fanya mambo mbaya. Serikali inaweza fanya mambo mbaya lakini mzee.
Serikali yafanyangi mtu binafsi si ndiye anafanya. We ukidhulumu mwenzako ni serikali amefanya, umevaa tu nguo ya serikali,
Ni nguo nimevaa.
lakini unafanya mambo mabaya.
Umeanza kuingia pale penye ifai. Acha hata ni kama mimi ndaenda sasa.
Sasa kwa vile naona
Wacha tu niende. Unajua ukianza kuongea hivyo mzee, utafika mahali utakuwa personally.
sasa, hapana, kile utafanya kwa vile naona masaa yako imeenda.
Ndaita gari saa hii.
Sasa ni sadaka tu utatoa alafu uende. Hii muda yote nimekuhubiria, iwezi kuwa nimefanya
Yaani hiyo masaa yote umeniitia hapa ni pesa ulikuwa unataka.
si sadaka eh. Niko na namba ya simu, niko na paybill na pia ninachukuanga cash na pia hata niko na M-Pesa. Unaweza kulipa sadaka na nini?
Sasa hapo kwa sadaka inaonekana sasa hapo kwa sadaka labda nikupeleke ndani utoe hiyo sadaka ndio nikupatie hiyo sadaka.
Mimi ngoja nahubiria maaskari. Sasa hiyo sadaka utanipa kama ni shilingi 50 ama 10 ama hata mbao.
Unajua?
Si nitapanda gari niende nihubirie mwingine.
Unajua mimi napiga simu. Na ukijaribu kunisumbua, haya, endelea kunisumbua wewe.
Nipe muda, nipe muda.
Nikupe muda gani?
Eh?
Nikupe muda gani?
Si unipe muda niongee.
Hebu acha nipigie afande mo.
Sasa mi naona unanihepa na hata hujanipatia sadaka.
Hapana, wewe umenipigia story mingi, hata story zingine hata umenipigia story mingi. Mimi hata nimeondoka.
Sasa sadaka utoi.
Wewe.
Sasa niende kwa mguu kuhubiria mtu mwingine. Watu kama hawa si vizuri kuwahubiria.